Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika video hii insha Allah taala tutaelezea faida na siri kubwa miongoni mwa asrari za Qur'ani. Na hii siri inahusu yule mwanamke ambaye kwa bahati mbaya huwa anapopata ujauzito ile mimba yake inakuwa yenye kutoka katika zile marahili zile za mimba yake, iwe ile mimba ni ya mwezi wa kwanza, wa pili, na hata pengine yani inapita mwezi wa nne, bado unapata tatizo kama hilo, inakuwa yeye ni mwenye kupoteza ile ujauzito. Na kabla ya kuanza kuelezea siri na faida miongoni mwa faida za Qur'ani katika kuzuia kwa yule mke ambaye kwamba ana tabia ya kuharibu mimba, kabla kuanza kuelezea siri kama hii, basi tunamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni huzuni iliyoje unapompata mwanamke ambaye kwamba yeye huwa anatamani watoto kwa muda mrefu, na kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku watoto kama wale, lakini kwa bahati mbaya unapata ule ujauzito wake ama ile mimba ni yenye kutoka. Na hii huwa ina sababu zake. Pengine miongoni mwa sababu ni kwamba kile kizazi chake ni chepesi, huwa mtu akifanya harakati, mwanamke akifanya harakati fulani, yani unapata sasa ule ujauzito ni wenye kutoka. Ama pengine ni kwamba katika uzazi wake ama uzao wake ni kuna joto lingi, unapata sasa hawezi yeye kuzuia katika ama ule ujauzito hawezi kustakiri kukaa katika tumbo lake, inapata sasa ile mimba yenye kuwa yenye kutoka. Na hii ikifika hali kama hiyo, unapata mzazi ama mzazi wa kike ama mke ana huzuni kabisa, huwa anajiuliza tatizo liko wapi na suluhisho lake liko wapi. Bila shaka suluhisho Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani mwa Qur'ani, ni sisi tu kuzifanyia kazi hizi faida. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea faida, ametuwekea asrari ndani mwa Qur'ani. Walillahi alhamdu, maulama wetu wamefanyia kazi mambo kama haya na wamefanyia bahthi katika mambo kama haya ili kutusahilishia sisi. Utapata mara nyingine hata ukaenda hospitalini kwa ajili kutatua tatizo kama hili, pengine unapata hakuna suluhisho katika hali kama hiyo. Inabaki sasa wazazi ama mume na mke ni wenye kuhuzunika katika maisha yao kwa sababu wameshindwa kuweza kutatua tatizo kama hili. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea aya ndani mwa Qur'an. Lao hizo aya zitafanywa kazi, basi hili tatizo la kupoteza ujauzito litakuwa lenye kuondoka kwa watu wote. Na hizi aya zina siri na zina taaluki, zinafungamana na masala yanayofungamana na ujauzito, inayofungamana na mambo ya uzazi. Ni hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuziweka hizi ayat ndani mwa Qur'ani kwa ajili kutatua tatizo kama hili. Sisi tumezoea hizi aya twazisoma, pengine kujua tafsiri na maana ya kijuujuu na maana ya ndani, lakini hatujui siri nyingine ambazo kwamba zilofichwa ndani ya hizi aya. Siri ambayo kwamba ni tukufu, siri kubwa unazipata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawajalia wale vipenzi wake, wale wenye akili ambao wanatafakari katika aya zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi hao ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anawapatia siri kama hizi. Na Siri kama hizi unapata ni mahsus na watu huzifanyia kazi, walillahi alhamd, na wakaona natija yake katika maisha yao. Baada ya kuona natija zao, unapata sasa na wao pia wanazitumia, wanaziweka katika kwa watu ili wapate kufaidika katika maisha yao, kwa sababu na muhimu zaidi ni kwamba ukipata siri kama hii unaifanyia kazi na vile vile unawaelezea watu wengine wafaidike, ndio utakuwa wewe umefanya jambo la kheri na umeenezea ilmu, umeieneza ilmu kwa umma wapate kufaidika. Aya zenyewe ambazo kwamba unahitajika kuzifanya, kwanza ufuate utaratibu huo. Jambo la kwanza ni kwamba kabla ya kuzisoma na kabla ya kuziandika, yani kabla ya kuziandika hizi aya, unahitajika kwanza uwe umetawadha, uwe na wudhu. Hii ni katika shuruti min shuruti qira'atul Quran, ama min shuruti ya kufaulu katika faida kama hii. Lazima utangulize mwanzo kuwa na tahara, kisha baadaye uchukue karatasi nyeupe, yani kama vile hizi karatasi za photocopy ama printing papers. Uchukue hiyo karatasi, baadaye uandike hizi aya zifuatazo. Aya ya kwanza ni aya Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, A'udhu billahi minash shaitani rrajim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Aya 35 katika Surat Ali Imran. Aya nyingine vile vile ni sehemu ya aya katika Surat Al-Imran aya 37. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim. وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. Vile vile aya nyingine iko katika Surat Maryam aya ya 24. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Hii ni aya ya 24 katika Surat Al-Imran. Utaziandika hizi aya kwa wino ambao kwamba ni halali tahir, kwa mfano zafaran. Ukishaandika aya hizi utazeka katika maji, halafu yule mwenye tatizo kama hili atakuwa ni mwenye kunywa yale maji kwa muda wa siku 7 kabla ya kula chakula chochote, yani alfajiri, kabla ya kula chakula chochote atakuwa ni mwenye kunywa maji haya kila siku kiasi cha glasi moja. Kiasi cha glasi moja. Ni vizuri utumie maji ya mineral water kwenye chupa, mfano chupa ya lita 1 ama lita moja unusu, ndio itakuwa ni vizuri kabisa. Ukishaandika halafu utumbukize katika hayo maji, na uwe maji utayahifadhi mahali pazuri, na utakunywa insha Allah kwa muda wa siku 7, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona siri na natija ya hizi aya ambazo kwamba nimeelezea. Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku dhuria wema kwa kila ambapo kwamba yeye ana tamani watoto, na vile vile kwa yule mwenye matatizo ya kupoteza watoto, kuharibu mimba, Mola Subhanahu wa Ta'ala aweze kuweza kumtatulia na kumuondoshea tatizo kama hilo. Mola atupe kila la kheri duniani na kesho akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.